Tunashika nafasi ya tatu, lakini pia tuna maziwa katika nchi hii, katika Afrika tunaweza tukashika nafasi ya kwanza, lakini pia tuna bahari, tuna kila kitu katika nchi hii. Lakini leo Watanzania kila mwaka ni kuendelea kuchangia michango isiyokuwa na tija, na michango hii haijawahi kukoma hata siku moja. Lakini mkienda Zambia, serikali yao inakopa peke yake, lakini ukienda hapo wanajenga shule wenyewe, wanajenga hospitali na wananchi wanapata huduma bora na hata madawa yako hospitalini. Ukienda Malawi pale wana tumbaku, lakini wanafanya mambo makubwa. Hata siku moja huwezi kufika Malawi ukakuta mtu anagonga mlango mapema akiwa na migambo eti anaomba mchango kwa ajili ya ujenzi wa shule. Hayo hayapo. CCM wanaongoza nchi hii kwa mazoea, na mazoea haya kama tutaendelea kuyaona kama ni kawaida, hawa watu wanakotupeleka sio sawasawa. Lazima tuwapumzishe, waone ni namna gani taifa hili watu wanaweza kutumia kodi hizi kuinufaisha nchi na kuwanufaisha Watanzania wenyewe. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tunakizungumza na tunaeleza ninyi Watanzania mlioko hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mwakakati, ninajua kabisa kwamba diwani wetu ndugu yetu Chisunga tumeshakata rufaa, alianguliwa, tumekata rufaa na rufaa hizo mpaka leo hazijatolewa majibu. Na ndio maana tunawaambia Tume Huru ya Uchaguzi, jitahidini kuhakikisha kwamba mnatenda haki, kwa sababu haiwezekani watu wakakata rufaa, rufaa hazijatolewa, alafu wanatangaza kwamba watatoa baadaye, watatoa baadaye. Mpaka leo rufaa hazijatolewa maamuzi na tunaendelea na kampeni. Namna hii ndio maana tunatafsiri kwamba Tume Huru ya Uchaguzi inaendelea kutekeleza mipango ya Chama cha Mapinduzi badala ya kutekeleza mipango ambayo imepewa mamlaka ya kufanya na taifa hili. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kusema endeleeni kusubiri kuhakikisha kwamba tunamchagua Chisunga kuwa diwani wetu katika kata ya Mwakakati. Huyu kijana ambaye sasa hivi, huyu mwana CCM ambaye yupo sasa hivi wanamuita Mlimba huyu. Yaani waga namuonea huruma, nikimcheki tu na tulikomtoa namuonea huruma sana. Nasema hivi kweli huyu mtu, kwa sababu alikuwa anatembea ameinama utafikiri kuka naye umwa. Tunamwangalia, tunajaribu kumstua, baba kaa sawa, tuko kwenye uchaguzi, hebu inua hata kichwa watu wakuone. Anainama tu Lowassa, Lowassa, Lowassa. Sasa leo amejua hata kusalimia watu, akajua hata kusimama na kuvaa nguo. Tunashangaa siku mbili yuko mnadani, amepigwa mnada, yuko upande wa, alafu bado hataki kuingia kwenye kinyang'anyiro, wanakwenda kuhonga fedha eti wanatakiwa watu wakatwe wapite bila kupingwa. Viongozi gani CCM mnakuwa na uoga wa kuingia kwenye uchaguzi? Kama kweli mmenunua ndege na kama kweli Watanzania wanazikubali ndege zenu, wanakubali barabara za juu flyovers, na kama kweli wanakubali reli zenu ambazo mnazijenga, mnaogopa nini uchaguzi? Ingieni kwenye uchaguzi, wekeni mpira kati, refa kaya tulie, angalie ni namna gani tunashughulikia nyinyi. Na serikali hii, ndugu zangu wana wa Mwakakati, serikali hii tunaposema kwamba imeshindwa kabisa, tunamaanisha hatutanii. Leo serikali hii ambayo tuna vyanzo vingi vya mapato katika taifa hili, leo wamekwenda kuwalipisha wakina mama wanauza mboga mboga, wakina mama wanauza matunda barabarani, wakina mama ambao mtaji wao ni shilingi 2000, 5000, wamekwenda kuvalishwa vikengele vya shilingi 20,000 eti kama kodi. Na ndio maana wakina mama, na maana serikali hii baada ya kuzunguka maeneo mbalimbali kwenye kampeni, Watanzania wakasema, Magufuli tunakwambia hatutakuchagua kwa sababu umeamua kutunyonga wanyonge uliosema unaenda kutusaidia. Akasema jamani, na viondoa hivyo. Na hata ametangaza juzi akiwa wapi kule, anasema akiwa nafikiri alikuwa Kagera, akasema jamani, hivyo vitambulisho vya shilingi 20,000 sio lazima, si ndio jamani? Sasa kama amesema sio lazima, na kwa sababu Mheshimiwa Rais anakuja kesho kutwa, Mheshimiwa Magufuli anakuja kesho kutwa hapa, naomba kesho, anakuja kesho, watakao kwenda pale wamuulize kama ameamua kwamba vitambulisho. Mnasemaje? Mnasema amwendi? Ah, jamani, mnasemaje? Acheni hizo, acheni hizo. Hebu niambieni mnasemaje? Sasa sikilizeni waambieni. Sasa msipokwenda nyinyi hapa Tunduma, si ndio jamani? Msipokwenda Tunduma mnataka msababishe malori yote yajae watu kwenda kusomba watu kupeleka pale. Si ndio jamani? Maana yake sasa hivi nimepita CCM pale, si ndio? Nimepita CCM pale nimekuta kuna fuso kama 13 ziko pale ndani zinasubiri, zinapashwa moto kwa ajili ya kukusanya watu. Sasa ndugu zangu, ili fuso zile zikose kazi, si ndio jamani? Sasa mnaniamini kwa najua wote mtajaa pale. Kwa hiyo mnasema mwendi. Amfanyi nini?
Sana hii. Amwendi. Jamani, sikilizeni, kule kuna ndege, si ndio jamani? Sikilizeni kwanza. Kule kuna ndege, sawa jamani? Kuna flyover. Lakini pia kuna reli, si ndio jamani? Sasa mnaniambia tena mwendi. Wewe nataka kusema, si ndio jamani? Baada ya kuonekana kwamba sasa vitambulisho vya shingoni, vitambulisho vya shilingi 20,000 20,000 vimekuwa ni tatizo katika nchi hii, amesema kwamba hivyo vitambulisho sasa sio lazima. Lakini mimi kama mgombea ubunge, wa jimbo la Tunduma, na kwa sababu wananchi wetu walidaiwa shilingi 20,000 kwa kutumia migambo, wakakamatwa na wengine walipelekwa gerezani, naomba sasa Magufuli arudishe fedha 20,000 20,000 za wananchi wangu wote, asirudishe hapa. Kama kweli yuko serious na anasema kwamba hili jambo halitambui na anasema sio lazima, na Tunduma watu walinyang'anywa shilingi 20,000 kwa kutumia migambo, walitembea watendaji na migambo wakawaswaga wananchi nchi nzima, wakachukua shilingi 20,000. Hata makuli pale leo kwenye soko la mazao pale, wanaobeba mizigo mgongoni wanatoa jasho, wanafanya kazi ngumu, na siku zingine wanakosa kazi, wameenda kutolewa shilingi 20,000 20,000 pale. Hivi serikali ya namna gani ambayo inaitwa ni serikali ya wanyonge, alafu wanyonge wenyewe ni wakina nani? Kama utashindwa kumtambua mama anayeuza mboga mboga mwenye mtaji wa shilingi 20,000, kama utashindwa kumtambua kijana anayebeba mizigo, utashindwa kumtambua mtu ambaye ni fundi anayejenga anayekosa kazi kila siku, lakini unachukua shilingi 20,000 yake unasema serikali ya wanyonge. Ni serikali gani ya wanyonge hiyo? Kwa hiyo mimi namwambia Mheshimiwa Magufuli arudishe shilingi 20,000 20,000, arudishie Watanzania, ili Watanzania hawa waelewe kwamba kweli alikuwa hajui tatizo hili, sasa amelitambua kwenye kampeni baada ya wananchi kumsua, sasa warudishie fedha zao. Lakini jambo lingine, ndugu zangu wana wa Tunduma, tunaposema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imechoka, hebu angalieni watumishi katika nchi hii, watumishi, wafanyakazi wetu, walimu katika taifa hili, madaktari na manesi, mapolisi na watumishi wengine wa umma katika nchi hii, miaka 5 hawajapandishiwa hata shilingi moja mishahara yao ndani ya miaka 5. Sasa tunasema Mheshimiwa Magufuli, kwa nini wapandishiwe watumishi wa umma mishahara yao ili kuboresha maisha yao? Kwa sababu tunajua kila mwaka maisha yanapanda, na hii ni utaratibu kwa mujibu wa sheria. Na hata marais walioanza, Mwalimu Nyerere alikuwa anajenga reli ya Tazara, lakini alipandisha mishahara. Mwalimu Nyerere alinunua ndege, lakini alipandisha mishahara. Mwalimu Nyerere alijenga Kidatu, akajenga Kihansi, akaja kujenga bwawa la Mtera, lakini alipandisha mishahara wa Tanzania. Lakini yeye anasema kwamba nikisema nipandishe mishahara yenu wafanyakazi, nitashindwa kununua ndege. Nikipandisha mishahara yenu nitashindwa kujenga reli. Nikishindwa kupandisha nikipandisha mishahara yenu nitashindwa kujenga bwawa la Stiegler's Gorge ili muweze kupata umeme. Hivi nataka niwaulize ndugu zangu wana wa Tunduma, mwalimu wa maporomoko pale au mwalimu wa Mkombozi ananufaika nini na madege yanayonunuliwa kwa gharama kubwa na fedha nyingi katika nchi hii? Hivi mwalimu wa askari wetu wa Tunduma, askari wetu wa Kamsamba na maeneo mengine ananufaika nini na madege yanayonunuliwa kwa bei ya gharama ya juu badala ya kuwapandisha mishahara? Ndugu zangu wana Tunduma, msipompandishia mshahara mtumishi wa umma ndani ya miaka 5, tafsiri yake ni kwamba umeathiri pensheni yake ya miaka 5 imeshapunguzwa, kwa sababu tayari hajaweza kupandishiwa mshahara na maisha yanazidi kupanda. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kujenga nyumba za watumishi. Watumishi wote katika nchi wanapanga, watumishi hao wana watoto wanaosomesha, wanahitaji maisha bora, lakini serikali hii imewatupa na haitaki kabisa kuwahudumia katika taifa hili. Ndio maana tunasema amekuja Tundu Antipas Mughwai Lissu, anahitaji maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Watumishi wote katika nchi hii, watumishi wote katika nchi hii ni lazima tufike mahala tuungane, tuikatae serikali ya Magufuli inayofanya kazi kwa vipindi na kuhakikisha kwamba inaonyonya Watanzania na sio kuwajengea maisha bora Tanzania. Kwa hiyo nataka niseme kuanzia leo, kama kuna mtumishi yeyote atajitokeza amekwenda kupiga kura na mchagua Magufuli, huyu atakuwa na matatizo ya akili. Huyu atakuwa na matatizo ya akili. Na ninazungumza maneno haya kwa sababu sisi wakulima tunajua jambo letu tumelihifadhi pembeni. Kwa hiyo tunawazungumzia kidogo na nyinyi wafanyakazi na kuwakumbusha ili mjue Mna wajibu wa kuhakikisha kwamba serikali ya CCM inawekwa pembeni, inakaa pembeni, inapumzishwa. Mchukue serikali inayowataka watu, inapenda maendeleo ya watu. Hakuna mtu yeyote ambaye hapendi ndege, lakini huwezi kutumia zaidi ya trilioni 1.3 na kwenda kununua ndege, alafu mkulima anashindwa kupelekewa bilioni 100 kwenda kuinua kilimo ili tuweze kufikia uchumi wa kati. Kwa ndugu zangu, yote haya nimeona niwaeleze. Lakini pia mnakumbuka miaka ya nyuma, toka kipindi cha Mwalimu Nyerere, akina mama wajawazito na watoto walikuwa wanatibiwa bure. Lakini leo sasa hivi ukienda hospitalini, mke wako ni mjamzito, ni lazima uandae si zaidi ya shilingi 50,000. Na nimemsikia waziri mkuu anasema yeyote atakayewatoza akina mama wajawazito, akiwa kwenye kampeni huko, yeyote atakayewatoza akina mama wajawazito huyo tutamchukulia hatua. Namwambia waziri mkuu aliko huko anakowadanganya Watanzania, arudishe fedha za wakina mama, arudishe fedha za wananchi walizozitoa baada ya kupitisha na kuondoa sheria hii ya msamaha wa kodi kwa ajili ya wanawake. Walishaondoa wenyewe, walishaondoa msamaha kwa kina mama na watoto, lakini leo wanawadanganya watu kwenye mikutano, wanasema wanamchukulia hatua. Unamdanganya Mtanzania wa sasa. Tunataka mwarudishie fedha na sio kwenda kuchukua hatua, kwa sababu hakuna daktari yeyote kichaa, hakuna mtumishi yeyote kichaa anaweza kafika mara akaanzisha jambo ambalo liko nje ya sheria wakati anajua sheria katika taifa hili lipo. Kwa hiyo hii ni mipango ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ya kujali sana vitu, wanakusanya fedha za maeneo ambayo hayafai, wanakwenda kupeleka kwenda kujenga bwawa kule, wanakusanya fedha, na ndio maana taifa hili linakosa baraka, kwa sababu leo wazazi wetu, babu zetu na baba zetu, wazee wetu ambao ilipasha tuwalee, leo wanapata shida, wanakufa, wanakosa madawa, wanakosa chakula. Nchi yoyote duniani, watu wazee walioijenga nchi hii kwa miaka mingi hawafanyi kama wanavyofanya Tanzania. Kawaida mtu akizeeka anatakiwa kupata bima ya afya ili akiwa mgonjwa.
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Angel TV.